Ndio.
Okay, kwa hiyo basi ambaye anaweza akanipatia utambulisho wa wale ambao wapo na mawili matatu, basi mimi naomba nimkaribishe huyo, alafu nitaanza na mmoja baada ya mwingine. Karibu mkuu wa msafara mmoja.
Sawa. Tunaanza na dada yetu ambaye anatuongozea msafara, Natasha Lisimo, ambaye ndio anategemea kuzindua albamu yake ya Ufunguo.
Okay. Aha. Okay.
Pia tuna dada yetu mwimbaji anaitwa dada Asnath Mathias na mimi mwenyewe Naftali Msogoti.
Ah. Okay. Kwa hiyo tuko na Naftali Msogoti, tuko na Asnath, tuko na Natasha. Mmoja kati ya waimbaji ambao leo hii watakuwa wanakwenda kurelease ama kuachilia albamu zao katika kanisa lile la Trinity Pentecost Church maeneo ya Kihesa Majembe. Majembe, ukisema Majembe ni sehemu, ni mtaa ambao unajulikana sana, na hata kama unapanda daladala ukiambiwa kushusha Majembe, shuka pale, pandisha kidogo tu, unaulizia kanisa la Pentecost Trinity, kuweza ukafika pale kwa ajili ya tamasha hili. Natasha ndiye ambaye nimeambiwa nianze naye. Ndio. Karibu sana Natasha.
Asante sana.
Unasikika kupitia masafa 93.5 wakazi wa Iringa, Dodoma, Morogoro na wengine wanakusikiliza muda huu.
Ni neema kubwa sana kwangu, namshukuru Mungu.
Na najua wasikilizaji wanaweza kuwa na mambo mengi sana kutaka kujifunza ama kufahamu kutoka kwako, lakini kwa sababu ya muda na nini, naomba tusitiki kwenye kile ambacho kimekuleta Iringa.
Muda, yes. Ndio.
Iringa kimekuleta kitu gani?
Iringa nimekuja kutangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Wengi wamekuwa wakisikia Ufunguo kwa mbali, lakini pia kuna ile cover ya Shukurani kwa mbali, kuna Mfariji ambayo inapita hapo. Lakini ni vizuri zaidi kumuona huyu Natasha, lakini pia kusherekea hii siku yetu ya leo. Kwa hiyo utakapokuja pale utajipatia album nzima yenye nyimbo hizo zote na vitu vingine na waimbaji wengine kama tulivyosema, Asnath, Naftali watakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ninachoweza tu kuambia, ninawakaribisha kwa wingi sana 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 kwa ajili ya kuja kusherehekea hii siku yetu ambayo Yesu alifufuka akapaa, lakini tunakuja kujipokelea injili kutoka kwetu sisi hapa.
Natasha, nataka nifahamu kwa nini Iringa na sio maeneo mengine?
Yeah.
Kwa nini umechagua kuja Iringa?
Of course ni mji mzuri, ni sehemu pazuri ambapo nimekuwa nikipapenda siku nyingi sana. Ilikuwa ni tamanio yangu kuja kuleta injili huku, na ndio maana nikaandaa kitu kama hichi, nikatoa wazo kama hili na wenzangu wakalipitisha.
Okay. Nikajua kuna historia fulani kwamba labda pengine inawezekana kwa hehe huku na wewe kuna nani huku.
Ni upendo tu wa Kristo. Ukristo hauna kabila.
Upendo. Okay.
Yes, yeah.
Okay. Sawa, msikilizaji, kama tukaona kumbukumbu na kama ni moja kati ya wafuatiliaji wazuri sana kwenye upande wa nyimbo, baada ya shukrani ile ya kwake Goodluck Gosbert, moja kati ya waimbaji pia ambao alijitokeza akafanya cover ya ule wimbo ilikuwa ni pamoja na Natasha, na hivi karibuni tuliweza kuona baadhi ya waimbaji ambao wanafanya vyema kwenye upande wa cover, tukamwona Natasha, tukamwona Angel Magoti, moja kati ya waimbaji ambao pia nilikupa baadhi ya nyimbo zake ambazo amefanya cover nyingi kweli kweli. Kwa hiyo leo utakwenda kushuhudia sasa kila ambacho anakifanya live mubashara, ukimuona uso kwa uso katika kanisa lile la Pentecost Trinity, nazungumzia maeneo ya Majembe hapa pa manispaa ya Iringa. Hii ni moja kati ya cover ya shukrani ambayo ilifanya Natasha. Naomba sikilize hii alafu nitarejea tena kwa ajili yako msikilizaji dakika chache zijazo.
Kelele mama, kelele mama, kelele mama. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini kulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante yo Baba, hata shukurani zangu kwako, hey, shukurani zangu kwako, hata shukurani zangu kwako, hey, shukurani zangu kwako, asante Baba.
Haya.
Yeah.
Bwana Moja kati ya nyimbo ambazo ziko vizuri kweli kweli, na wimbo umetizamwa na watu takriban 700,000. Watu wengi.
Yes. Wengi kabisa.
Watu wengi sana.
Yeah.
Viewers wengi wa kutosha.
Viewers wengi wa kutosha. Na comments nyingi za kutosha.
I say, of course na comments ziko nyingi kweli kweli.
Yes.
Sababu ukiona mtu kwanza, unajua kupata tu like hata amini, ukiona tu umepata hata comment 2 3.
Comment, yes.
Lakini hapa comment zaidi ya 500 naziona.
Yeah.
Sasa comment zaidi ya 500 alafu viewers 700,000, of course sio kitu cha kitoto.
Yeah.
Na waimbaji wengi wa gospel of course umekuwa na changamoto sana kwenye upande wa social network.
Yes.
Sasa ni YouTube, mtu anaweza kaweka wimbo na kama miaka mitatu mingapi, viewers 200, 300.
Kweli kabisa, kweli.
Sasa hebu niambie kuna siri gani hapa?
Kweli.
Una share sana link au inakuwaje?
Kiukweli nafikiri ni neema tu ya Mungu ambayo ameiachilia, na mimi mwenyewe kuna utayari ambao nimeujiweka kwa Mungu. Link kushare hiyo ni akili ya kibinadamu, lakini pia Mungu anatumia uweza wake.
Okay.
Kwa hiyo una share link, lakini mwisho wa siku unaomba kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hii account tayari itakuwa imeshaanza kulipa au bado hujaimonetize wani?
Nisiseme uongo, hata malaika wananiangalia. Inanilipa, inanilipa.
Inakulipa tayari. Sawa. Unajua jana nilikuwa nazungumza na waimbaji hapa usiku. Nilikuwa na waimbaji wengi sana jana. Nikazungumza nikamwambia nyinyi waimbaji kama mjui kuna hela zipo nyingi tu YouTube.
Zipo.
Huko YouTube kuna hela zipo nyingi.
Na sio YouTube tu, kuna iTunes, kuna mingine mingi mingi, zipo nyingi sana.
Mitandao mingi tu, lakini sasa watu ni vile tu unatakiwa wewe mwenyewe kujitengenezea mazingira.
Yes. Yeah.
Tengeneza network.
Kweli. Kweli.
Ukikaa tu hivi hivi tu of course utakuwa unasubiri tu kila siku mambo yakoje na nini.
Yeah.
Lakini kuna mitandao iko Kenya huko, hapa Tanzania, watu wanapiga hela.
Yes. Yes.
Unakuta mtu anakula Tanzania, anakula Kenya.
Kweli.
Safi. Na anauza wimbo wake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri zaidi. Nashukuru sana kuweza kufahamu hivyo. Lakini labda pengine tufahamu albamu ambayo inakwenda kuzinduliwa leo. Nimeambiwa Ufunguo ndio ambayo inakwenda kuzinduliwa.
Ufunguo, yes.
Ufunguo ikoje hii?
Ufunguo iko na nyimbo 8. Kuna nyimbo nyingi tu tofauti. Okay. Ina nyimbo 8, ina mfariji, ina hiyo shukrani pia ipo, na nyingine nyingine nyingi zipo. Utofauti wake ukisema ikoje, niseme ikoje? Ni album ambayo ukaisikiliza inakuongezea kitu. Inakuongezea kabisa, mwenyewe utasikia kuna nguvu ya Mungu ambayo inatembea. Mimi naweza kusema kwa sababu ni album ambayo nilifanya katika kipindi kimoja, ni Mungu mwenyewe tu, sikujali ninapitia nini, lakini nilifanya. Sio kana kwamba sasa hivi ndio nimetulia, hapana, bado nazidi kumpambania Kristo. Kwa hiyo ninaamini kinachotoka mdomoni mwangu ni kile ambacho kimepakwa mafuta.
Okay. Na kwenye Ufunguo tujikite zaidi kwenye wimbo wa Ufunguo. Labda kubwa zaidi ambalo umeangazia kwenye kuna nini pale? Labda kuna maudhui gani ambayo umeyatizama katika wimbo huo wa Ufunguo?
Ufunguo kama unavyoona nimebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo kuna sehemu moja maudhui, kama nilitoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Nilikuwa ni mwimbaji wa Bongo Flava, nilikuwa nikijulikana kama Kajanito, nilimba maumivu niache, maisha mapya furaha nianze. Lakini sasa hivi nasema nimeupata ufunguo, naye ni Yesu amebadilisha maisha yangu. Kwa hiyo ninachokiimba sio tu ninakiimba, bali ni halisi ya kwangu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kumbe ulikotoka umetoka kule kwenye Bongo Flava.
Yeah. Yes, yes. Bongo Flava, yeah.
Kwa hiyo kutoka kwenye Bongo Flava mpaka kwenye gospel.
Mpaka kwenye gospel ndio.
Say, yeah. Naweza nikasema nimejua sasa hivi. Baada ya kusikia hiyo maumivu niache.
Yes, maumivu niache ilifanya vizuri sana ile nyimbo.
Yeah, of course ilifanya vizuri na kumbe we haujaanza leo muziki, umeanza toka muda mrefu sana.
Yes. Sija. Yes, ila neema ya Mungu ile ikanishukia ikasema huku siko, tumia sauti yako nzuri kuniimbia mimi.
Okay.
Yeah.
Na tunatazama kuna wimbo Ufunguo, lakini nifahamu labda pengine katika albamu yako nyimbo nyingi ambazo umezimba umejikita zaidi kwenye mtindo wa aina gani?
Nyimbo zangu nyingi ni maombi.
Okay?
Maombi, lakini pia kuna injili, kwa sababu ufunguo ni injili, lakini mfariji ni maombi.
Okay.
Kwa hiyo ninachanganya vyote, inategemea wakati huo nimejawa na upako wa namna gani.
Okay. Zote ni za taratibu au zipo na za kuruka sarakasi humo ndani au inakuwaje?
Za haraka zipo, kuna moja inaitwa Heshima na Utukufu.
Okay.
Zipo, japo nina enjoy zaidi nikiimba taratibu.
Kimba taratibu kama ilivyo maumivu na zingine zote naona za kitaratibu taratibu zaidi.
Yes. Yes, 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 ndio.
Haya, asante sana msikilizaji. Huyu ni Natasha Lisimo kama ilivyo ada. Kubwa zaidi mimi ni kusihi tu ambao unatusikiliza kuweza kushuhudia show kabambe kabisa kutoka kwake pale katika kanisa la Pentecost Trinity ambapo wanapatikana.
Maeneo Majembe pale ambapo mambo yote yatakuwa pale. Kumbuka kiingilio ni bure. Miguu yako tu utakapofika pale utakwenda kuenjoy mambo yote. Kwa hiyo usije ukaanza kuogopa, unawaza hapa sijui itakuwaje kuwaje leo na nini, ndio hivyo. Okay, sawa. Lakini tuko na waimbaji wengine tukiachana na mwanadada Natasha Lisimo, tuko na waimbaji wengine. Na huu ni wimbo wa Ufunguo ambao utakwenda kusikika siku ya leo, ama utakwenda kuzinduliwa, albamu ambayo itakwenda kuzinduliwa siku hii ya leo.
Shida barara na mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida barara na mikosi vitatoka wapi? Huruma ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida laana bara mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako.
Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amebadili maisha yangu. Na mimi nakushauri ndugu, unayepita kwenye mateso, hebu mtafute Yesu, utaupata ufunguo. Nataka nikueleze ndugu, unayepita kwenye jaribu, hebu mtafute Yesu, utaupata ufunguo. Ufunguo wa shida zako. Je, unayo tabu? Umechoshwa na matatizo ya dunia? Yesu atakufungua. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amebadili maisha yangu.
Shida barara na mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida barara na mikosi vitatoka wapi? Huruma ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida laana bara mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako.
Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amebadili maisha yangu.
Mshukuru Mungu kwa kila unachokipitia leo, kwa maana ndio ushindi wako.
Haijalishi una shida gani, haijalishi una
Haleluya. Furahishwa na yajayo, hayo ni ya kupita, yasikuumize kichwa. Yeah. Furahishwa na yajayo, hayo ni ya kupita, yasikuumize kichwa.
Usilalamike, yajayo unaambiwa ni mambo mazuri zaidi kuliko yale ambayo unayafikiria. Msikilizaji ambao unatusikiliza popote pale ulipo, na hii inatokana na watu wengi sana waga wanakuwa na changamoto. Pale ambapo anapitia kwenye changamoto, anaanza kufikiria kama hata huko anakokwenda ni kubaya vile vile. Niko na Asnati hapa. Asnati, karibu sana.
Asante sana. Namshukuru Mungu sana.
Umejipangaje kwanza na wewe siku ya leo?
Kwa utukufu wa Mungu tuko vizuri. Niseme binafsi yangu niko vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kashaweka utayari na kuna kitu kakiweka kwa upande wangu, niseme nafsi yangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niko vizuri sana mno,
Uko vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko vizuri leo.
ili kwa utukufu uende kwa Bwana.
Okay. Ijayo ni album ama ni wimbo tu ambao umeutoa?
Yajayo ni nyimbo, lakini ni album. Album yangu inaitwa Yajayo.
Ijayo ina nyimbo ngapi?
Ndio. Ina nyimbo 7.
7.
No, 6.
6.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo 6 zinapatikana katika albamu hiyo.
Yeah, ndio 6.
Na ni nyimbo za aina gani? Zimeimbwa katika mtindo upi?
Kuna za taratibu na kuchangamka pia.
Kuna za taratibu na kuchangamka.
Na zipo.
Kwa hiyo zipo mchanganyiko mchanganyiko wanasema, na radha tofauti tofauti.
Ndio, radha tofauti. Ndio.
Okay, umefanya mwenyewe zote ama kuna waimbaji umeshirikiana nao?
Hapana, hiyo nimeifanya mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Why?
Kwa sababu sijui nisemeje. Kwanza napenda kufanya mwenyewe.
Okay.
Yeah, napenda kufanya mwenyewe. Lakini ikitokea kufanya kazi na wenzangu, kwa sababu wote tunafanya kazi ya Mungu, nitafanya. Lakini ile niliona nifanye mwenyewe kwanza.
Okay. Nikajua kama mlivyo mapacha na Natasha, ukaniambia bwana kuna moja nimefanya na Natasha, nyingine nimefanya na bwana Naftali, nikajua kitu kama hicho.
Itakuja, itakuja. Lakini kwa hii niliamua tu nifanye mwenyewe.
Ushawahi kufikiria maybe kufanya collab na mwimbaji yote wa Tanzania au hata nje ya Tanzania?
Nishafikiria na ni sana. Na nadhani mwaka huu mwishoni lazima itokee hiyo kitu.
Mwimbaji gani ambaye una dream naye kwamba one day uweze kusikika wewe pamoja na yeye?
Kwa nyimbo inayofuata wako wawili.
Okay.
Sasa yeye mwenyewe anajijua yuko hapa hapa.
Okay. Kwa hiyo
Yuko huyu na Beatrice Mwipaja.
okay, Natasha pamoja na Beatrice, mama wawili.
Ndio.
Okay. Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo na imani pia na wao wanajisikia vizuri pia. Sasa na wao sije wakaja wakaanza kuweka zile nani. Unajua waimbaji bwana, Mungu akishawainua kumpigia simu tu bwana, njoo basi studio, nauli sijui nini.
Ndio.
Unamjazia mafuta hata kwenye gari lakini bado tena bwana njoo, shida. Hebu
Sasa hao utakuwa hofu ya Mungu hamna.
hofu ya Mungu inakuwa hamna.
Inakuwa inasumbua, lakini ukiwa na hofu ya Mungu na unajua kama kazi ya Mungu inatakiwa ifanywe wakati usiofaa na unaofaa, mtumishi mwenzio kama unajua kabisa hali yake, akikwambia nimeblock.
Okay.
Kuna mtu mwingine unajua kabisa huyu mtu ameblock.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaenda tu kumsaidia. Akwambia baba mimi na hela labda 10,000 hivyo, unaweza ukaenda kufanya kazi. Lakini kama unajua kabisa huyu akiniambia 10,000 ananidharau, unaweza ukagoma pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo.
Sawa sawa. Okay, huko Iringa sasa hivi na wana Iringa wanakusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya kuja pale Majembe, kanisa la Pentecost Trinity, unawaambia kitu gani?
Ndio. Niseme nawakaribisha sana. Kuliko kwenda sehemu nyingine na kupata vitu vingine vya tofauti sio vya kimungu, ni bora uungane pamoja na sisi kwenda kumuinua Yesu.
Okay.
Kwa sababu hakuna jambo zuri sana kama kutafuta ufalme wa mbingu nyakati zote, kuliko kutafuta sehemu ambayo yani sio sahihi.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yani napenda sana kwa sababu najua kitu ambacho najua kwanza Mungu aliponitoa, na kila mtu anajua Mungu jinsi alivyomtoa.
Okay. Amen.
Lakini sasa tutafute nafasi nyingi ya kumtafuta Mungu kwa sababu huu ndio wakati salama sana katika maisha yetu.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Kikubwa tu mwana Iringa pia Asnati atakuwepo leo, kwa hiyo tarajia kuna nyimbo nyingi tofauti tofauti. Anakuambia radha tofauti za kudance zipo, za kutafakari kuwa Mungu zipo. Kwa kazi ni kwako mzee wa Mungu mkuu.
Kabisa.
Ndio.
Karibu sana mzee wa Mungu mkuu.
Asante sana.
Hivi Mungu mkuu ile ulikuwa unawaza nini?
Ni utukufu wa Mungu ukifikiria mambo makuu ambayo amenitendea tokea mwanzo mpaka sasa hivi.
Okay.
Ni mambo ambayo inabidi nimshukuru kwa kutambua kwamba yeye ni mkuu zaidi ya chochote. Ndio.
Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo lilifanya. Mungu Mkuu ndo albamu inaitwa hivyo.
Hasa hasa.
Mungu Mkuu ni single au inakuwaje na wewe?
Hii ni single kwa sababu mimi kama mimi sina album.
Okay.
Ya, na nyimbo tatu tu mpaka sasa hivi, lakini mbili ndio, mbili nimeziachia, ambayo ya kwanza ndio hiyo Mungu Mkuu, lakini na nyimbo mpya ambayo ni Inaitwa Wewe ni Mungu.
Mpaka sasa hivi una nyimbo 3. Okay. Wewe ni Mungu. Kwa hiyo Wewe ni Mungu ni moja kati ya nyimbo mpya ambazo uko nazo.
Ndio, ndio. Ndio kabisa.
It's very nice. Of course, tutakwenda kusikiliza Mungu Mkuu, na hii ni moja kati ya nyimbo pia ambayo itasikika baadaye baadaye kidogo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tutakapokutana pale kwenye tamasha, na kama nilivyokujuza kwamba tamasha kiingilio ni bure kabisa. Kwa hiyo Mungu Mkuu ni moja kati ya nyimbo ambayo itakwenda kusikika siku leo, msikilizaji ambao unanisikiliza kupitia masafa 93.5 kutoka kwake Naftali Msogoti anakuambia Mungu Mkuu. Sikiliza hii.
Mungu mkuu, God is true, ni wewe tu Bwana uliye juu. Mungu mkuu, God is true, ni wewe tu Bwana uliye juu. Ufalme wako misikatai, we ni mlinzi wangu minajidai, sababu wewe mkuu, the one and only is true. Oh Yahweh, oh Masia Baba, si tunakusujudia Yahweh, tunakusifia. Unaweza sowezekana, unayashinda loshindikana, kwako ni wewe tu Bwana uliye juu. Oh haleluya, takatifu, oh, siku zote waabudiwe, siku zote uinuliwe Baba, milele yote oh.
Ni wewe tu Bwana uliye ni wewe tu Bwana uliye juu.
Ewe Baba, muweza wa vyote Baba, muumba wa yote, awe Bwana uliye mkuu. Unikinge Baba, unilinde na maadui wa sasa, unifanye unavyotaka, hata kamwe nisijeogopa. Bariki kazi yangu Baba, gusa maisha yangu Yawe, shika moyo wangu ile, the one and only is you. Will always really praise your name. With your faith and move, never be the same. Hallelujah, God is true. The Savior that is cool. Oh, hallelujah.
God is true.
Oh, Baba.
Ni wewe tu Bwana uliye
Oh, oh, upewe sifa Baba. Uhimidiwe Baba.
God is true.
Oh, Masia.
Ni wewe tu Bwana uliye juu.
Oh,
Bwana, dakika zinaendelea kuyoyoma yoyoma yoyoma yoyoma, karibia tunaelekea kukata muda wetu sasa ule ambao ulikuwa umetupa tangu saa 12 kamili mpaka dakika sasa, of course 4 kasoro kama dakika 10 hivi.
umenibariki bariki Mungu Baba wa umenishindia shindia Mungu Baba wa Yakobo, wako.
Naftali, unawaambia nini wakazi wa Iringa?
Yeah, naweza nikasema ni baraka kwao, wasikose hapo kanisani siku ya leo. Na tamasha linategemewa kuanza saa 8, saa 9 hapo mpaka saa 3 usiku.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo hii ni nafasi ya kuja kuwaona wasanii, waimbaji, kumuona Natasha, kumuona Asnath, kuniona mimi pia.
No. Okay. Okay.
Lakini mbali na hivyo kuna waimbaji wengine wengi kama Mr. Eddie, pia kuna kikundi kinaitwa The Trinity, na pia kuna kikundi kingine kikubwa, nafikiri ni kikubwa hapa Iringa, kinaitwa Peace Cattle.
Okay. The Trinity. Okay. Okay. Piskato pia na wenyewe wazee wa mavoko wapo pia.
Pia watakuwepo. Ndio, pia watakuwepo.
I say, kumbe hatari sana leo.
Ndio. Pamoja na hivyo kuna wengine wengi ambao siwezi kuwataja hapa, ila kutakuwa na waimbaji wengi sana ambao watakuja na kuburudisha.
Bwana, kuna big surprise unaambiwa nyingine hii hawataki kuitaja sasa hivi, lakini kubwa zaidi ujiandae tu kwa ajili ya kufika pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa, baada ya kupiga pilau kidogo, mida ya saa 8 umeshakula pilau na nini. Unajua kizamani zamani bwana anasema mateso ya Yesu, Yesu aliteswa na Pilato. Sasa leo sisi tutakuwa na tesa kwenye pilau ile, tunasherehekea kwanza na sisi kwa kuitafuna pilau kidogo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo baada ya pilau usije ukaanza kuwaza kwamba wapi nikasinzie au wapi niende nikapoteze muda.
Yeah.
Nataka nikwambie tu sehemu pekee ambayo inaweza kukufanya ukawa salama ni pale katika kanisa la Trinity Pentecost, pale ambapo utafika na hatimaye utakutana na nguvu za Mungu, utakuja kuhudumiwa na kuwa katika hali nzuri zaidi. Bwana, mimi nisikie tu neno lako sasa Bwana Msogoti, unawaambia nini wakazi wa kusini wote?
Mimi kwanza nawashukuru kwa support ambayo najua wanatupa kwa njia moja au nyingine.
Okay.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nafika hapa naleta ile nyimbo ya dadangu hapa, sikia watu wanazo tokea muda sana.
Okay.
Nikasema hii ni support kutoka watu wa Iringa, na pia naomba wafike hapo kutusapoti. Kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitawafurahisha, vitawaburudisha na pia vitawakutanisha na uso wa Mungu kwa njia moja au nyingine.
Amen.
Wasikose sana.
Asante sana. Nashukuru sana kuweza kusikia hivyo, na imani pia Wanairinga wote ambao mnanisikiliza kupitia masafa 93.5 the best station in the southern part of TZ.
Amen.
Kama kawaida, hope mna enjoy, na naamini pia leo tajitokeza kwa ukubwa kabisa ama kwa wingi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunafurahi kwa pamoja, tunakwenda kumshukuru Mungu wote kwa pamoja. Fanya hivyo ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwa vizuri zaidi. Niwashukuru sana wote ambao mlikuwa pamoja nami tangu ilivyotimia saa 12 kamili kwa saa za Africa Mashariki mpaka dakika sasa, of course dakika kama 8 hivi kama sio 7 zimesalia kutimu pale saa 4 kamili. Mimi naitwa Dennis Nyali, naamini kuna vingi umeenjoy. Niwashukuru sana pia wageni wangu wote ambao walikuwa pamoja na mimi.
Asante sana.
Basi panapo majaliwa tena tukutane siku ya Jumamosi kwenye Sunrise Mseto na Jumapili kwenye upande wa wasaa wa kuabudu. Barikiwa.
Heshima na utukufu.